Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye rehema, nakushukuru kwa ajili ya wageni hawa ambao Mungu wameweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu, ninaomba baraka, kibali kwa ajili ya kazi yao, kwa ajili Mungu ya chombo chao. Baba, pia naomba uzima na uhai kwa ajili Mungu ya maisha yao pamoja Baba na mipango yao. Ukabariki, uwatetee, uwapiganie, uwainue. Ninaomba kibali, bariki chombo hiki, bariki Baba waandishi wote hawa, uwatakase, uwatetee, uonekane Yesu kwa ajili ya kusimamisha mpango wa Jehova. Uwatetee kimaisha, kiuchumi, kimaendeleo, uwabariki kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Ninazuia mauti juu yao na magonjwa yasiweze kugusa wao kwa maisha yao, kwa jina la Bwana Yesu, amen.
Amen. Ni leo siku yako special kabisa, siku pendwa kabisa, siku ya Alhamisi tarehe 28 ya mwezi wa 11. Leo hii niko sehemu takatifu au sehemu iliyokuwa imejaa baraka kabisa, tukisema kwamba imeshushiwa baraka na Mwenyezi Mungu, sehemu ya Mbezi Kimara, tukijaribu kumtembelea mchungaji au mtu anayezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, Mchungaji David. Mimi na wewe hatujui mengi. Mimi mtangazaji wako naitwa Dido Masters aka Untouchable Future Dream Masters Clever Makafamu wa fundi kutoka katika televisheni yako pendwa kabisa ya Kaskazinimix, ikikuletea interview nzuri kabisa siku ya leo. Mimi na wewe hatujui mengi, tutoke pamoja twende kwa mchungaji tukaelewe mengi zaidi wanaoendelea kuyazungumza Watanzania. Usitoke katika televisheni yako. Mchungaji, habari yako?
Ndio. Njema tu za kwako.
Safi za majukumu?
Njema kabisa.
Sawa sawa, za kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli ni nzuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Bwana ananishindia, ananipigania.
Ndio.
Ninaona utukufu na ukuu wake.
Sawa sawa. Kwanza sisi tunashukuru kupata nafasi hii ya kuongea na wewe siku ya leo.
Karibu sana.
Asante. Ndugu wa Tanzania, huyu ndo mchungaji ambaye leo hii tunaweza tukazungumza naye mengi na Watanzania wanataka kufahamu mengi juu yake. Ila tutafahamu yale ambayo yeye binafsi anaweza akatujibu kwa siku ya leo. Mchungaji, tunataka tufahamu kama wewe ni mchungaji na unafahamu mambo ya Mwenyezi Mungu. Je, kwa mtu kama Amber Rutty ameingiliwa kinyume na maumbile na wewe ni mchungaji wa Mwenyezi Mungu, umemtolea dhamana. Je, kiupande wa dini inaruhusu au kuna kitu gani umekiona ndani yake Amber Rutty?
Kwanza kabisa hakuna kitabu cha dini iwe Biblia au Qur'ani inayoruhusu.
Ndio.
Lakini je, ni nani mwenye uhakika kama Amber Rutty aliingiliwa?
Sawa. Lakini kuna video mbalimbali zimesambaa mitandaoni na yeye mwenyewe Amber Rutty amekiri mbele ya serikali kwamba zile video yeye amefanya, lakini mchungaji umejaribu kutoa dhamana kumtolea mtu kama yule.
Jambo la msingi kwanza kabisa swala la Amber Rutty liko mahakamani.
Ndio.
Na nikizungumza kiundani zaidi mimi nitakuwa niko kinyume na utaratibu.
Ndio.
Kwa lazima pia tuheshimu mihimili ya nini ya kimahakama. Kwa sababu Biblia inaniambia kwamba tutii mamlaka aliyopo.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza na tukio nani la Amber Rutty kwa kukamatwa kwake. Umeelewa vizuri? Na bahati nzuri siku ya Ijumaa leo si Ijumaa ngapi?
Leo Alhamisi.
Leo Alhamisi. Leo Jumatano.
Leo ni Jumatano.
Jumatano kwa tarehe 30 ndo nina press ambao nitaongea na waandishi wote kwa maswali yote mtauliza nitawajibu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tarehe ngapi?
Siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa kesho kutwa nitaongea na wanahabari wote. Umeelewa vizuri? Mambo mengi nitazungumza sana. Lakini swala kwamba sikafanya hiki afanye hiki, kwanza tusimnyoshee mkono Amber Rutty. Umeelewa vizuri? Kwa maana wako watu wengi wenye maovu mengi sana kuliko hata Amber Rutty, na tunawajua. Kwa naomba ukizungumza habari ya Amber Rutty na mimi, zungumza kwamba niulize habari ya mtoto wa Mungu. Mungu nayemtumikia mimi. Maana kwa miungu mingi. Mungu nayemtumikia mimi anaitwa Jehova Yire, Jehova Shama. Umeelewa vizuri? Ni Mungu wa upendo. Ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ni Mungu wa mitume na manabii wa kweli waliopita.
Umeelewa? Kwa hiyo Amber Rutty ni zao la Mungu, ni mtoto wa Mungu.
Hayo ni majibu ya mchungaji akisema kwamba Amber Rutty ni mtoto wa Mungu. Sawa. Mimi na wewe tulikopa tufahamu Amber Rutty ni mtu gani kwa sababu tunaona picha zake, wengi tunamjaji vitu tofauti, lakini mchungaji hapa anadai kwamba Amber Rutty ni mtoto wa Mungu. Mchungaji, tunashukuru sana, ila tulikuwa tunataka tufahamu kitu cha mwisho. Baada ya Amber Rutty kuachiwa, samani lakini tunakurudisha nyuma, baada ya Amber Rutty kuachiwa mpaka sasa hivi, kuna taarifa yoyote ambayo umeshawahi kuipata ya Amber Rutty au wapi alipo?
Siwezi kuzungumzia hilo swala.
Mchungaji, kwa sababu sisi pia tunahitaji tufahamu, au Watanzania wanahitaji wafahamu.
Wafahamu iliweje? Alipokuwa na shida mbona kwenda kumfahamu gerezani kule?
Mchungaji, Watanzania pia wanampenda Amber Rutty, ndio maana
Walipokuwa nampenda ambao mahakamani jana kumshughulikia kule. Watajua wajue nini?
ile ilikuwa ni party ya familia pia.
Pati ya familia ipi?
Hiyo kwenda kumshughulikia kule, kwa sababu wewe lazima utaulizwa pale mahakamani kwamba wewe ni kama nani unasimama.
Aliyekwambia nani? Mahakama inaangalia ndugu.
Kwa hiyo Watanzania walikuwa wanataka kufahamu sasa hivi Amber Rutty yuko Dar es Salaam au amerudi nyumbani?
Wajue tu kwamba mwana Mungu yupo.
Yuko sehemu gani sasa hivi?
Haina shida, mtajua tarehe siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Watanzania watafahamu kila kitu kuhusiana na Amber Rutty.
Watajua kila kitu.
Mimi na wewe pamoja na mchungaji, siku ya Ijumaa tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na dada yetu Amber Rutty. Leo yeye ameshindwa kutuambia mengi zaidi, ila siku ya Ijumaa anatuita katika press conference ambayo atakaifanya yeye binafsi pamoja na kuelezea mengi zaidi.